Rabeka bwana, unyama ni mwingi, mambo ni mengi, japo nimevaa kibalagashia, mtanisamehe. Leo ni neema Maula, leo ni Ijumaa mujarab. Tumekuja kwenye tukio letu la msingi na mambo yamekuwa mengi. Kitu cha msingi ambacho nimekipenda hapa, ukiachana na swala la bichi, japo ni jambo la msingi, ni kwamba ni Simba Stadium Mkapa, Benjamin Mkapa. Utaamua wewe unavyoita. Ukisema Benjamin Mkapa Simba Stadium utajua wewe. Ukisema Simba Stadium Benjamin Mkapa utajua wewe. Lakini hata CAF wenyewe waliangalia, ndio maana hii michuano inakuja kufunguliwa kwenye uwanja ambao unasomeka Simba Benjamin Mkapa Stadium.
Uwanja umesajiliwa kama Benjamin Mkapa bwana.
Hata kama mtoto si anaitwa Juma, lakini wewe unaitwa Juma sasa hivi unajiita sijui nani, mademu si unajua anaitwa sikujua, lakini sijui nani nani cutie. Mimi unajua jina langu naitwa Mwamvua, lakini inajulikana kama Lax. Kwa hiyo hata sisi tunafanya mpango tulipromote ile jina la Simba Benjamin Mkapa Stadium na hata CAF linasomeka hivyo.
Hivyo hivyo.
Unyama kabisa, unyama ni mwingi. Ule uwanja tangu umetengenezwa na mpaka sasa hivi ulivyo. Sasa hivi ndio uko mtamu kuliko. Wewe mzigo una wifi. Yaani wewe unatoka na mizigo yako nyumbani, yaani wewe unamrekodi Lax sasa hivi, alafu ukiingia mule unapandisha bure.
Hatari.
Hiyo ni Ulaya, yani ule uwanja wa Barcelona, Bayern Munich na Chelsea peke yake. Man U hamna wifi.
Hivi kumbe hoteli hamna.
Benjamin Mkapa pale. Simba Benjamin Mkapa.
Lipo dude hilo.
Wifi. Hata ule MTV wa sasa hivi ni wa touch.
Pale
Zile taa zile, zile taa zile. Oya, mimi nimeingia, unajua watu wengi hawajaenda na kwa sema kwa watazamaji wa Laxy wanamfuatilia Laxy TZ sasa wanaweza wakaona hii interview au watazamaji wa mitandaoni wataweza kushuhudia, wataona vitu vingi. Mimi nikwambie ukweli, ule uwanja una balaa.
hatari.
Nimeona mpaka skrini zile za mambo ya ile miandishi inayopita pembeni mule. Sio tena uwanja tena kama sio tena yani ile mibango ya matangazo mikubwa, sio kama ile ya Chamanzi, sasa mikubwa.
Matangazo, mabango ya matangazo yale.
Hata ule MTV, hata ile mitaa. Simba Benjamin Mkapa Stadium.
Bwana hawa hapa Ahali mnakwenda kukutana nao tena.
Watoto tushabomoa mbili, tushabomoa mara mbili, washatubomoa mara mbili. Sasa wale si kama EF. Kwa sababu nikisema EF sio kwamba ni wadogo, yani majirani zetu wanajua EF. Ndio maana nimewaita wale kama EF. Kwetu sisi level zao ni kama EF. Mimi nikwambie tu kitu labda wale ambacho sisi tunajifunza kutoka kwa Al Ahly ni ushangiliaji. Wale jamaa kwenye kushangilia wako vizuri.
Bado mnajifunza.
No, hata sisi kushangilia tunajua weakness tulionayo ni kwamba hapa ukishika flyer ile naambia acha. Hapa ukishika vile vitu uwanjani lazima viwepo. Tena mimi niwaambie tu TFF kupitia hizi media ambazo nazungumza sasa hivi, vile vitu wanatakiwa hivyo viache. Vinaleta mshamsha fulani hivi. Huyu kawasha flyer nyekundu, huyu kawasha kijani, huyu kawasha, yani unajua zinaleta hamasa hamasa. Kule Ulaya inafahamika, na kama zikizidi zile uwanjani mpira unasimama, zikizimwa game inaendelea. Sasa huku Bongo watu kawasha flyer zima zima, hatuendelei. Wale Waarabu walikuja 200 tu. Wakavunja geti wakapita pale. Oya uwanjani mule tulikuwepo zaidi.
Faraja hao.
Oya ilikuwa ni balaa. Walikuja 200 tu. Sasa na sisi tunatakiwa tufike level zile, kama Simba ishafika level za kucheza na Al Ahly na kuona timu ya kawaida. Na mashabiki nao wakae wajue waseme bwana hawa mabwana na mashabiki zao wana balaa. Sijui kama wananielewa. Kwa hiyo hivyo vitu watu waache, fitina fitina zile ndogo ndogo lazima kwenye mpira ziwepo. Kwa hiyo sasa mpira wetu kwa sababu unakuwa, jana mimi nimeangalia makundi bwana. Kundi letu wale Morocco kama inawezekana wachukue tu timu ya Simba tukodi na ndondo wawili watatu.
Umesemaje?
Wachukue tu timu ya Simba tukodi na ndondo wawili watatu. Yule Mwamnyeto tumchukue tumweke pale, shughuli iishe. Kwa sababu
Sasa mali pale si wakina Chama wataondoka kwenye timu yao, wataenda kwenye timu yao.
wataondoka, si ndio nakwambiaje? Timu ya taifa sasa hivi inatakiwa iwe Simba na ndondo wawili. Simba tunamchukua ile Mwamnyeto, tunamchukua ile kama ndondo, anakuja anaingia pale, anakava nafasi, tunamchukua ile na mtoto Dismas sijui nani, anakuja anakaa pale, shughuli imeisha.
Ndondo wawili una maana gani? Wa kuokota au? Aingie pale.
Wewe unataka kuniambia haya mchezaji gani wa Simba anamweka benchi? Tshabalala akae benchi. Manula akae benchi, kafa au? Haya Kapombe akae benchi, kafa kwenye timu ya taifa.
Lakini sasa hivi kuna ingia toka, mwalimu amekuwa anawaita mara hawaiti na hata hawapo sasa kwenye mechi za kirafiki tu hawajaitwa.
Sasa wale nani? Wanaumwa. Sisi tuna mechi nyingi. Unajua msimu ulioisha sisi tulifeli kwa sababu ya mambo haya ya mechi nyingi. Unacheza huku, unacheza huku, unacheza huku, ndio maana tulikosa hata kombe. Lakini msimu huu hata sisi kama ulisikia juzi tulisema kwamba jamani, Rabeka yule anajua mpira. Hata kama sasa hivi viongozi wetu walisema kwamba jamani, tunaomba kwamba sisi hawa wachezaji wanaoenda kwenye mechi za kimataifa basi inshallah wawahi kurudi kwa sababu wana mambo ya kitaifa. Taifa lenyewe ni Tanzania. Sasa sisi kama Tanzania pale tukiangalia kuna Kongo, kuna Zambia. Yaani ule Zambia unampiga unampiga tena. Yaani pale Simba tunapiga Zambia tukimaliza wanacheza na Yanga.
Tulia sasa wewe hapo uongee vizuri. Yaani hapo uongee kama unaongea na Chama, sio unaongea na sisi. Yaani ukisema Zambia hebu ongea kama unaongea na Chama.
Sasa yule Inonga niongee na Chama na mtu, kuna mtu huko anakuita anaitwa Enoch Inonga Baka. Anakuja naye anabomoka vile vile. Sisi wale wote. Kongo mimi namuogopa Inonga ndugu yangu. Zambia namuogopa Chama ndugu yangu.
Basi.
Wale wa Morocco Simba tushazoea kucheza nao.
Wanatujua vizuri. Ndio maana nakwambia timu ya taifa icheze Simba na Ndondo wawili. Sio kama unanielewa.
Hivi umemwona Mayele lakini alipokuwa anafanya hivi, yani kama anawatamani hivi mabeki wetu.
Sasa Mayele atamani mabeki wetu, huyo Mayele katoka hapa kwani ilikuwaje? Alikuwa mfungaji bora nani na nani? Yaani alikuwa yeye na nani? Alikuwa anataka timu gani? Hatuogopi yoyote atakayekuja. Na nashukuru ile kundi ni jepesi kinyama. Katika ule msimamo wa wale makundi hakuna kundi jepesi kama lile. Na mimi nikwambie jepesi kwa Simba.
We, jepesi kwetu au jepesi kwa wenzetu?
Kwa Simba sasa nazungumzia.
Kwa Simba vipi na kati timu ya taifa?
Timu ya taifa si ndio Simba huyu naye bwana, mbona kuelewa mgumu huyu, anatokea media gani huyu? Timu ya taifa ni Simba, nimekwambia inatakiwa iwe Simba na wachezaji wawili wa Ndondo.
Ehe.
Tutachukua tu Ndondo Mwamnyeto na mtoto Dismas.
Sasa tunaita timu ya taifa, tunaita Simba.
Timu ya taifa inatakiwa iwe Simba ndio ambayo inaweza kupambana.
Tutahitaje?
Morocco tumewabomoa. Si umenielewa? Zambia tunawabomoa, Chama tunamjua vizuri. Kongo yule Inonga atatuambia kila kitu. Sasa si shida nini kama sio Simba? Wale wa Morocco pale, hata huyo kocha Taifa Star. Kocha Taifa Star yule atakapoenda kukutana na Morocco, atakuja kwa Robertinho. Wao wanachezaji chezaji yani. Kina Mzamiru hapo pale ndo atamwambia bwana tunapiga hivi tunapiga. Hakuna mchezaji mwingine ambaye kawahi kucheza na Casablanca, kawahi kucheza na Wydad, hayupo zaidi kama sio wa Simba. Sasa wa Morocco Wydad na Casablanca anatoka nchi gani kama sio kule kule? Sasa hao wanatakiwa wacheze na nani kama sio Simba? Watajifunza kupitia sisi. Kwa hiyo Simba mimi nikwambie Al Hilal yote tunabomoa. Na nitoe wito kwa watazamaji na kwa mashabiki wa Yanga. Nitoe wito tarehe 20 waje. Rabeka huyu ana akili. Yaani mashabiki wa Yanga waje kwa wingi. Kwa sababu sisi tunafungua uwanja. Sisi tunafungua mashindano. Sisi tunafungua mtazamo wa Yanga namna gani ya kwenda kucheza na Al Ahly. Hiyo hataka hilo swala sio la mjadala tena.
Unakwenda kuwaonyesha.
Mimi
Lakini wao waliwahi kuwafunga Ahli kabla. Enzi hizo akina Cannavaro anacheza.
saa hizo mimi mwaka gani?
2016, 15 hivi.
2016 Yanga gani? Yanga hajacheza.
Yanga akampa tena hiyo ya Babu Hansi.
Ampe tena wapi bwana wewe? Mimi nikwambia.
Hiyo ya Babu Hansi hiyo.
We wale hala unawajua, wana mchezaji sio anaitwa Alishanau, sio na mchezaji gani?
El Shanawi huyo.
Yule ana balaa. Sasa uweze kuniambia Ali yule alikuwa anacheza, mimi sasa niko Kiembe Mkumbi huko na Mbonjo Mbwala. Tunazungumzia sisi tuliingia kichwa kichwa tukala huo 5 o'clock.
Bado hujaja mjini.
Wale jamaa wanashangilia, mnaweza mkakimbia. Hivi. Sasa sisi tumeanza mashindano yanaanzia kwetu, tunafungua uwanja Simba Stadium Benjamin Mkapa, tunauzindua pale, waje wajifunze. Yaani kujifunza kwa adui yako sio dhambi. Unatakiwa tu unachojifunza unakichukua unakiongezea kidogo, maisha mengine yanaendelea. Sisi ndio tulianza kuingia shirikisho, sisi ndio tulianza kuingia klabu bingwa, wakafuata. Wasione aibu, tarehe 20 waje kwa wingi. Tiketi 40,000. Wasikae kule kwa 7,700, waje kwa 40,000 wawe karibu na uwanja, waone namna gani wale tunacheza nao. Yaani hilo sio jambo la hiari. Hiyo ni lazima waje.
Unawalazimisha?
Yaani watake kama hawajaja kocha watakuja. Lazima waje kujifunza tarehe 20, lazima waje. Na itakuwa burudani ya kutosha. Inonga nimeambiwa atakuwa kashapona. Pale tuna ule ukuta wa Yeriko, sina muda ya kutaja, maskini ya Mungu. Kule mbele kule tunamwambia Baleke, Fili na mwenzako nani? Boko nyinyi. Oya kuna ule Onana. Boxer, unaijua BM inavyotembea?
Ehe.
Sio mpaka sasa uvute mafuta ni ukigusa. Sio kama unanielewa?
Naelewa.
Yule Onana bila watu wanne hajafunga.
Usiniambie.
Mpaka achukue wanne. Wewe unamsikia Baraka Mpenja mwenyewe anakuambia Onana.
Somba somba Onana.
Yaani kule ni balaa. Kesho tuna mechi. Nimekwambia vitu tulivyovianzisha Simba, hii ni mara ya pili tumeanzisha hii, wataiga. Mimi nakuahidi. Kesho waje kuangalia tunacheza beach soka.
Ah, waje Koko.
Tuna matawi yetu wanacheza, kwa hiyo waje Koko. Kuna kuogelea, kuna kushangilia pale, kuna kula askilimu, kuna kula mio, vitu viko vingi, sio lazima uje kuangalia Simba. Wewe njoo tu, ila wewe vaa nguo nyekundu au nyeupe. Unaweza ukala kanzu yako kama mimi leo Neema Maula, ukaja pale ukaenjoy maisha. Waje kwa wingi, wataiga.
Hivi
Walisemaga kwamba sisi hatuwezi kutembea bila vispika, wakabeba spika. Mimi kwani Mayele hawamjui, wakalalamika. Oh, hamtusaidii kampeni, tukawasaidia akabomolewa. Siko ananielewa. Hii ya beach wataiga tena. Kesho tuna mechi pale. Mashabiki wa Simba na hata wale sio wa Simba waje wajifunze. Matawi yetu sisi wanapiga piga boli. Na nimeambiwa tajiri hayupo, atarudi siku fulani, siwezi kuitaja hata na mimi mamluki.
Tajiri yupi?
Mmoja tu Tanzania. Si unamjua tajiri namba 6 Afrika? Tanzania ndo wa kwanza, huyo mmoja tu.
Bwana Mpenja huyu hapa tarehe 20 Yanga Simba anapata goli.
Mpenja. Sasa Baraka.
Tutangazie wewe goli lenu mnapata tarehe 20 anakufa Mwarabu, lakini
Lenu
Mimi nitatangaza goli gani?
wewe uko kwenye Mpenja.
Kibu Dennis Prosper anaweka vizuri sasa pale Kibu Dennis. Kibu Dennis!
Pale mwisho akasema usimkatie mtu oh. Afu ule Mpenja
Mbona kama unarudia rudia hayo maneno? Mbona kama yashai kutamkwa kabla hayo maneno?
lile tumelichukua lile Simba tumeliweka makumbusho.
Makumbusho ya Taifa.
Lile ni goli la utambulisho.
Ai.
Yaani ukitaja kwenye vitu vya Simba ni haramu kutolitaja goli la Kibu. Hiyo ni haramu kwa sababu ni goli, sio kwamba labda tumeifunga tu Yanga, ila lile goli. Yaani hapa sio kwamba labda Simba ilifunga Yanga au Kibu aliwafunga Yanga, wenyewe wanaompenda wanamuita mkandaji. Mimi Kibu simpendi.
Wewe umpendi.
Wenyewe mimi simpendi. Wenyewe wanampenda wanamuita mkandaji. Sio kwamba kawafunga Yanga. Ila tumeamua tu kama Simba lile goli la Kibu tumeliweka maktaba. Kwa hiyo unapoamua kutaja magoli yoyote, hata lile Chama lile, kama unakumbuka kuna goli Chama alipiga chenga kama watu 27, afu akati ya kamba.
Na wakati uwanjani wako 22 peke yake.
Lakini unatakiwa huyu hajasoma hesabu.
Yaani uwanjani wako 22.
Huyu wewe siongei na HGK, naongea na PCM na PCB. Umenielewa? Ukiwa unataja katika magoli ya Simba, haramu kutolitaja goli la Kibu. Yaani ni utaratibu, lazima utaje goli la Kibu. Na sisi tutakachokifanya kwenye michuano ya kesho, mimi nazungumzia sana kesho, watu waje tarehe 20 tunaenda kuenjoy pale. Tarehe 20 mimi nabeba chaja tu. Yaani beba chaja yako tu.
Bando utalikuta kule.
Bando utalikuta kwa Mkapa. Alkaida njoo. Nawaambia vijana, tarehe 20 beba chaja tu, bando utalikuta kwa Mkapa.
Naam.
Unaitwa Simba Sports Club Mkapa Stadium.
Ndio.
Wananibishia, naambia tarehe 20 wabe.
Sasa wanapinga kwa sababu gani? Aliyakuwa Simba ndio ametengeneza ule uwanja.
Tena nimewaambia haramu kutaja goli lolote katika nchi bila kutaja goli la Kibu.
Kabisa, kwa sababu alikanda pale pale.
Mnapata dhambi. Mimi siwezi kuongopa, nimevaa kanzu na leo nilijimbi.
Na uwanja unaruhusu kudrive tena.
Una drive na una picha, una yale matangazo yamewekwa.
Yes.
Yanapita. Yaani unajua unaweza kaa pale ukamwambia wife, I'm traveling ni Old Trafford. Anasema yes.
Yes.
Hicho ni Kiingereza sasa kwa.
Kiingereza hicho unaambiwa hapo.
Hiyo lugha imepanda Cuba.
Kasoma imepanda ndege.
Sasa kwa sisi mashabiki waje, bando unalikuta pale, ice cream zitakuwepo. Unajua Simba kazi yetu kucheza mpira.
Na watu wanapopenda kitonga, naona basi watakuja wengi sana.
Rabek. Wataku sio watu, mbona wewe, mbona huyu bwana huyu Muislamu sana mpaka Singida nayo.
Kwa sababu sisi,
Mimi nikwambie kweli, Yanga anapopenda kitonga, mimi labda ninyoshe huo mstari.
yes.
Yanga anapopenda kitonga watajaa.
Watajaa sana.
Shughuli sio watakuja kujifunza kwa sababu si wana mechi nao wale. Na wale kocha wao yule unaambiwa mambo ya kimataifa sio sana. Ndio. Kwa hiyo lazima aje pale kujifunza. Na nimesikia kashaanza kujifunza kwamba eti anatuma tuma vimeseji kwa Robertinho. Mimi kanambia mo kumlazi. Kwa hiyo futa hiyo, futa.
Wanataka mbinu.
Wanataka mbinu ila waje.
Kwa sababu kibarua ni kizito na tarehe 20
Ndio.
wao wakikutana nao wale, naona itakuwa ni vita ya nini niseme nini, Sodoma na Gomora.
Hii kama hii sasa imetajwa mpaka kwenye vitabu vya dini. Hiyo vita ni kubwa. Hiyo ni vita ya jihadi.
Jihadi.
Ni vita ya kidini.
Kuna watu watenganisha viungo vyao.
Sasa Rabek, huyu jamaa anajua sana history, labda kama hujasoma soma Ngumbalu, lakini huyu kasoma sana, huyu unajua Harvard, Oxford, Marekani. Kwa sisi ambao tumesafiri. Unajua kuna watu wengine hawajasafiri, unaweza kutaja kitu watu wakakielewi. Kwa hiyo mimi nikwambie ndugu yangu, watu wa Simba, labda watu wa Simba tuseme watu wa Simba anajua, tufanye okay, watu wa Simba anajua.
Naam.
Shabiki yoyote unapozungumza goli ni marufuku na ni haramu kutolitaja goli la Kibu Dennis. Mashabiki wa Yanga wajitokeze tarehe 20 waje kujifunza, itawasaidia baadaye. Kama una homa, malaria, kaswende, gono, mimba ushiki, nguvu za kiume una, njoo tarehe 20.
Inasafisha.
Hata kama una mechi na Al Hilal mbele yake, njoo tarehe 20.
Ujifunze.
Basi inshallah. Jamani, neema al-Maula, mimi ni Laxy, tuseme Rabbek.